Rafiki yangu mpendwa mtazamaji wa Hope Channel na msikilizaji wa Morning Star Radio, ni asubuhi nyingine tena ya pekee ambayo Bwana ameruhusu aweze kuzungumza nasi kupitia mtumishi wake Mchungaji Adam Kiombile. Mbingu bado zinaendelea kutupatia maneno yake ya pekee kupitia kitabu chake kitakatifu, yaani Biblia. Mungu leo anakwenda kuzungumza nasi tena kwa lugha nyingine, lakini ndani ya kitabu kile kile katika siku ama kipindi cha kuanza na Bwana. Nipende tu kukwambia ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu mahali ulipo alfajiri ya leo, yawezekana upo kwenye chombo chako cha usafiri, yawezekana upo kwenye daladala, yawezekana wewe umeshafika kwenye eneo lako la kazi, aidha ni biashara ama ni ofisini, lakini nataka nikwambie Mungu anahitaji kuzungumza na wewe. Mungu anahitaji uanze na Bwana. Yawezekana pia upo kitandani na afya yako haiko vizuri na maumivu makali ndani ya mwili wako, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, ngoja uanze na Bwana, maana katika Bwana kuna tumaini. Lakini pia yawezekana uko hospitalini na afya yako, aidha ni wewe mwenyewe ndio mgonjwa, ama umeenda kumuuguza rafiki yako ama ndugu yako, na umefika hatua wewe mwenyewe umechoka, unahitaji tumaini kwa rafiki yako ambaye yeye mwenyewe pia naye amekata tamaa. Wote wawili mahali mlipo, asubuhi ya leo anza na Bwana, maana kwa Bwana kuna tumaini. Yawezekana upo katika familia yako, amani hakuna, ugomvi baba na mama, kila ukijaribu kumweleza mwenzako hamuelewani, na imefika hatua kabisa unaona nyumba yako ni kama tanuri la moto, hakuna namna ambayo unaiona njia ya kuweza kukusaidia utoke kwenye tanuri hilo. Asubuhi ya leo liko tumaini. Bwana anazungumza na wewe. Nafasi hii ya pekee uliyoipata itumie vilivyo, na nikwambie wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee machoni pa Mungu. Sikiliza somo letu la leo ambalo linapatikana kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 8. Nitaanza kusoma lile fungu la 5 na kuendelea. Lakini kabla sijakwenda kusoma, basi ni kuombe wasaa huu mahali ulipo, basi tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana, umekuwa mwema sana, umeturuhusu tumeiona alfajiri ya leo, na katika kipindi hiki cha kuanza na wewe tunahitaji Mungu katusikie. Tunaenda kusikia maneno yako matakatifu, tupe Roho Mtakatifu atupatie uwezo ya kuyajenga maneno haya katika maisha yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu atupe uwezo wa kuishi sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8. Kuna habari ya pekee ambayo nahitaji kushare na wewe rafiki yangu. Sura ya 8 ile fungu la 5 anaanza na kusema, hapo alipoingia Kapernaum, akida mmoja. Habari njema ni hii. Kwanza tunaanza kuzungumza habari ya akida. Akida huyu ambaye tunakwenda kuzungumzia leo, Biblia inasema ya kwamba lile fungu la 6, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Mambo makubwa matatu akida ameyazungumza, anamwambia Bwana. Anamwambia sio kwa hoja ya kawaida, maana Biblia imesema akamsii. Ina maana alikwenda akamsii sana. Kuna tofauti wa kumwambia na kumsii mtu, anambembeleza Yesu. Nataka nikwambie, pindi unapojua wewe ni muhitaji na unamhitaji Yesu, mtafute wakati huo huo. Na ukionesha dalili ya kuto kumhitaji Yesu, Yesu naye anakaa na kuangalia tu. Lakini utakapoonesha hitaji lako kwa Yesu, Maana kwa hitaji hilo la kumtafuta Yesu, unakiri ya kwamba Yesu ndiye muumbaji. Unakiri ya kwamba Yesu ndiye muweza wa yote. Unakiri ya kwamba maisha yangu mimi bila Yesu hayaendi, hakuna mafanikio. Na ndiyo maana ni muhimu kumtafuta Yesu, rafiki yangu. Ni muhimu kumtafuta Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba akamsii sana, alimsii huyu akida, alimsii sana Yesu. Na alipomsii akamwambia maneno haya, mtumishi wangu amelala. Unaweza ukalala lakini ukawa uko vizuri. Unaweza ukalala kwa lengo la kujipumzisha. Akida huyu anamalizia, anaendelea na kusema ya kwamba sio tu kwamba amelala, anasema amelala nyumbani, lakini katika kulala kwake ni mgonjwa. Yaani yule mtu ambaye amelala ni mgonjwa. Na pia ugonjwa anautaja aina ya ugonjwa, ni mgonjwa wa kupooza. Lakini pia unaweza ukalala na unaweza ukawa umelala kwa sababu unaumwa, lakini pia ugonjwa wake unakupooza, na unaweza ukawa umelala kwa sababu unaumwa na unapooza. Lakini ulivyopooza hali yako labda hausikii maumivu, upo katika hali tu ya kawaida. Hapa Biblia inatuambia anaumwa sana. Biblia imesema ya kwamba huyu mtumishi wa akida yuko nyumbani, moja. Mbili, amelala nyumbani, ndiyo. Tatu, anaumwa. Nne, aina ya ugonjwa amepooza. Tano, anaongeza anasema anaumwa sana. Kwa hiyo akida ameona hitaji la mtu huyu. Biblia haijatuambia kwamba huyu mgonjwa ana miaka mingapi tangu aanze kuumwa. Biblia haijatuambia kwamba huyu mgonjwa ameenda hospitali ngapi, ametafuta tiba kwa kiasi gani. Biblia inatuambia tu ya kwamba akida alimfuata Yesu akamsihi. Huyu akida, kumbuka, anashughulika na mtu ambaye sio mtoto wake, ni mtumishi wake. Na kama ni mtumishi wake, nipende kukwambia asubuhi ya leo, mara ngapi unaishi na mtumishi wako hapo nyumbani, anakwambia haja zake, anakwambia mahitaji yake na usikilizi. Unahisi wewe unachotaka ni kumtumia tu, na baadaye hata mshahara wake unamsumbua. Nataka nikwambie huo sio mpango wa Mungu, tuache wapendwa. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kila mtu aishi kwa raha na furaha. Yawezekana umemchukua binti wa watu, umemtoa nyumbani kwao ni mbali, kwa amesafiri, na uli tu yenyewe aligaramika yeye mwenyewe, akamwambia njoo nitakurudishia, na alipofika akamwambia nitakurudishia kwenye mshahara wako, baadaye nitakuongezea. Na baadaye ameanza kufanya kazi, anafanya kazi kwa nguvu, mwisho wa mwezi ukifika unamsumbua mshahara wake. Nataka nikwambie huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kila mtu umpatie sawa sawa na mapenzi yake. Huyu akida amemjali mtumishi wake. Una mtumishi wako anaumwa, je, umefanya jitihada gani kumpeleka hospitali? Je, umefanya jitihada gani ya kumpatia dawa? Je, unamhudumia kama unavyohudumia watoto wako wengine? Wachukulie kama sehemu ya thamani, ili mradi yuko ndani ya nyumba yako, naye anafanya kazi, ana sehemu yake. Nataka nikwambie akida ametufundisha sio tu unakuwa na kijakazi wa kike, wakati mwingine na kijakazi hata wa kiume ndani yako. Ebu upate kumtreat kama vile ambavyo unapenda kwa treat wengine, ama kama vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda kupokea huduma. Toa huduma kama vile ambavyo nawe unapenda kujisikia unapopokea huduma ya mtu fulani. Usimnyanyapae mtu kwa sababu anafanya kazi kwako. Mpatie furaha, mtie moyo, mwambie anaweza, na anapohitaji jambo mwambie nitakusaidia kama lipo ndani ya uwezo wako. Mshahara wake ukifika mpatie, maana hapo alipo na yeye ndipo anatafuta maisha yake, ndipo naye maisha yake anayatafuta kwa mfumo huo. Kwa hiyo rafiki yangu, akida ametuonesha fundisho jema sana hapa. Anaonesha na kusema ya kwamba alimjali mgonjwa huyu mwenye kupooza, na akida alimpeleka kwa tabibu ambaye ni Yesu. Sikiliza maneno ya Yesu, ile fungu la 8. Biblia inasema hivi, fungu la 7. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Nayapenda maneno haya. Najua ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, Hakuna tabibu makini kama Yesu. Hakuna tabibu mwenye nguvu kama Yesu. Hakuna tabibu mwenye uhakika na tiba yake kama Yesu. Najua Yesu alipomsikiliza akida, akajua haja zake, akamwambia akida, nimekuelewa, ninakuja nyumbani kwako, alafu nitakapokuja ninakuja kumponya. Hakuna tabibu mwenye uhakika kama Yesu. Huyu tabibu alimwambia Yesu, alimwambia akida, nina uhakika, yani ninakuja nyumbani kwako ninamponya. Ina maana ni uhakika. Sijawahi ona tabibu wa namna hii ambaye amenishangaza mahali hapa. Kwanza, kukubali kuacha kazi zake na kwenda nyumbani kwa tabibu. Madaktari wengi wa leo dunia sasa hivi, mama, yawezekana una binti yako ni mgonjwa, nawe ukasema nimfuate daktari ofisini kwake. Daktari akifika ni mara chache, na sidhani kama itatokea kukwambia mama, ninakuja nyumbani kwako. Kitendo cha kuacha ofisi yake aje nyumbani kwako kwa sababu ya wewe tu mtu mmoja, hiyo ni ngumu. Yesu si kwamba hakuwa na wagonjwa wengine. Yesu si kwamba hakuwa na watu wanaomzunguka. Alikuwa na wengi waliomzunguka mahali pale wakati tabibu anaongea na Yesu. Lakini Yesu akasema, ni kwa ajili ya akida na mgonjwa aliyepooza ninakuja kwako tabibu. Hakuna daktari wa namna hii kwa sasa, ni daktari bingwa Yesu peke yake anaweza. Yesu akamwambia akida, ninakuja kwako. Alafu sio tu kwamba ninakuja kwako, Yesu akamthibitishia kwamba ninakuja kwako nimponye. Hakuna tabibu wa namna hiyo ambaye atakwambia mama, ninakuja kwako nimponye. Ninachofahamu madaktari siku hii na dunia leo, hata hapo awali, angekwambia hivi, mama, nimekuelewa. Kwa kuwa nimekubali kuja kwako, nitakuja, lakini nitakuja na vipimo. Nitakwenda kumpima binti yako ama mgonjwa wako, na nikishampima nichukue vipimo hivyo nirudishe kule maabara, na nikirudisha maabara nivipime, nione kuna aina ya ugonjwa, aina gani ya ugonjwa unaomsumbua ndugu yako. Na baada ya kupata majibu nije nikuite ama nije tena kwako nikufuate nikwambie majibu yake, huyu anaumwa hivi. Na baada ya hapo nikwambie tena huyu kwa ugonjwa wake dawa yake ni hii. Na baada ya hapo tena atakwambia sasa hizi dawa utazitumia baada ya wiki moja ama mbili. Alafu baada hapo daktari huyo atakwambia nataka tumtazamie kwanza tuone anaendeleaje. Na baada ya hapo ndipo atakwambia sasa huyu hali yake imefikia hivi. Hiyo hatua inaweza ikachukua wiki mbili, tatu, hata mwezi. Ndipo unasikia mgonjwa wako ana ahueni ama amepona kabisa. Lakini daktari Yesu hayupo hivyo. Daktari Yesu alimwambia akida, ninakuja nimponye saa ile ile. Yesu ni wa uhakika rafiki yangu asubuhi ya leo. Yesu anasikia dua zetu. Yesu ni wa uhakika rafiki yangu asubuhi ya leo. Yesu anasikia sala zetu. Yesu ni uhakika asubuhi ya leo. Yesu anajua unaumwa nini, na akikupona unapona saa hiyo hiyo. Alimponya yule askari wa Kirumi aliyekatwa sikio na Petro. Wakati Petro amemkata sikio yule mtu, likaanguka chini na damu zikawa nyingi zinachuruzika. Yesu akamwambia Petro, vita yangu sio ya bunduki, sio ya mapanga, ni vita ya roho, sio ya damu na nyama, ni vita ya kiroho. Yesu akachukua lile sikio chini na akaliweka pale kwa yule askari wa Kirumi, na alivyolirudisha sikio lake lilirudi saa ile ile, na vile vile, na nataka nikwambie, na damu zake zilikatika muda huo huo. Huyo ni Yesu. Yesu alimponya Naamani, akamwambia utaoga mtoni, mto Yordani mara 7. Naamani alipooga mara 7, mara ya 7 Naamani alipona ukoma wake kwa kitendo cha kuzama kwenye maji na kuibuka mara ya kwanza, kuzama kwenye maji na kuibuka mara ya pili, kuzama kwenye maji na kuibuka mara ya tatu, mara ya 7. Maandiko yananiambia kwamba Naamani alirudi akawa na ngozi kama mtoto mchanga. Yesu ni uhakika rafiki. Yesu ni tabibu mwenye uhakika. Alimponya aliyekuwa na kifafa, aliyekuwa Amerushwa sana, wanafunzi wake wakashindwa, lakini walipomuona Yesu, yule mtu akamfuata akamwambia, Yesu ni rehemu, kwa sababu nimemleta ndugu yangu ana kifafa na mapepo yamekuwa yakimtupa hivi chini. Na nataka nikwambie, wakati tu ameingia pale, Yesu alipomuona mapepo yakamtupa tena. Yesu akamuuliza yule mtu, hii hali imemtokea kwa muda gani? Akamwambia tangu utotoni. Yesu akamwambia tutakwenda kuomba, na akafanya huduma pale, yule mtu mapepo yakamwachia. Na yalipomwachia, Yesu akawa ameshinda. Nataka nikwambie, Yesu hata mapepo yanamtambua. Yesu hata wachawi wanamtambua. Yesu hata yule shetani anaelewa na kumfahamu. Alimponya hata Bartimayo kipofu, akafanya muujiza wa kuchukua tope na kuweka pale kwenye macho yake, akamponyesha Bartimayo akapona. Yesu ni uhakika rafiki kwenye maisha yako na yangu. Yesu ndiye tumaini la sasa. Yesu ndiye wokovu wako. Mpokee Yesu na kumwamini. Akida akamwambia Yesu, nimekuja kwako, na Yesu akamjibu, nitakuja nimponye. Habari inayonishangaza ni hii. Akida akashangaa sana, hii habari ikoje hii? Yesu unakuja kwangu? Unajua Yesu alipomwambia unakuja kwangu, Yesu alipomwambia ninakuja kwako, akida akajibu hivi, akasema hivi, yule akida, fungu la 8, yule akida akamjibu akasema, Bwana, sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu. Hapo mali napapenda, maana huwa nina maswali mengi najiuliza, kwa nini akida aombe neno tu, neno tu? Akamwambia sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Akida alimwamini Yesu. Nikusihi rafiki mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, mwamini Yesu kama akida. Unajua lile neno hata mbingu zilishangaa. Yesu akasikia maneno ya akida, na akida akaendelea kueleza maneno yake, akamwambia Yesu, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Kumbe akida sio mtu wa kawaida pia. Akida ana cheo. Hakujivunia cheo alicho nacho, hakujivunia mali hizo nazo, hakujivunia vitu alivyo navyo. Akida alikwenda kwa Yesu, na hapo ndipo tunapotafuta haki kwa Yesu. Usiende kwa Yesu kwa kujivunia vitu ulivyokuwa navyo. Usiende kwa Yesu kwa kujivunia mali ulizokuwa nazo, nguvu ulizokuwa nazo. Nenda kwa Yesu ukiwa umesema, Mungu, mimi siwezi, nahitaji msaada wako. Katika hatua hiyo, Yesu naye atakupatia haki. Yesu anahitaji kutoa haki kwa watu ambao wanasema, mimi maisha yangu ni bure pasipo Yesu. Mimi ni Yesu pekee. Yesu nisaidie, Yesu nisikie. Yesu atakusikia. Unajua akida alipoona hivyo akamwambia, mimi mwenyewe niko chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Maneno haya yalimstaajabisha sana Yesu. Yesu akasema, aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia, fungu lile la 10, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Haya maneno yanatudhihirishia, yanatupa wasifu wa akida aliyozungumza Yesu. Maana Yesu anaposema ya kwamba nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, ni dhahiri akida akuwa Muisraeli. Akida akuwa katika taifa la Israeli. Akida ni wa mataifa, mtu mwingine, lakini aliyepata nafasi kufanya kazi Israeli, aliyepata nafasi kufanya kazi pale. Kwa hiyo ni akida ambaye sio kama Mafarisayo ambao walijua Torati. Akida pamoja na yote bado alimwamini Yesu. Yesu akasema ya kwamba sio watu wengine tu wanaotoka kwa imani ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wengine watatoka huko, hao wote ni watu wangu, mimi nitawapokea. Na ndio maana injili ni kwa mataifa. Yesu anasema hata wewe ambaye yawezekana sio katika imani moja, Hii ambayo tupo, nataka nikwambie bado Yesu nayo anakuita. Yesu ni wa kila mtu. Yesu ni kwa mwanadamu yoyote yule. Yesu anakusikia hata wewe, anakusubiri tu wewe unamwamini basi. Kama unamwamini Yesu kama akida, Yesu atafanya muujiza kwako. Yesu akawaambia tu, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutako kwako kilio na kusaga meno. Fungu la 13. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mtumishi wa akida alipona muda ule ule kwa kile imani aliyoionyesha akida kwa Yesu. Nataka nikwambie, Yesu akuhitaji tena kwenda kwa akida, maana akida amemzuia na kumwambia mimi ninaamini kwako, sema neno tu. Mambo mawili kwenye kisa hiki nataka nikwambie asubuhi ya leo. Kuna mambo mawili ya kujifunza. Kwanza, imani ya akida. Nini maana ya imani? Mbili, neno. Kwa nini akida hitaji neno? Leo hii tuguse tu jambo la pekee, jambo la imani. Imani ambayo akida alikuwa ameiweka kwa Yesu. Rafiki, imani inaishi. Imani ni sawasawa na pumzi. Huwezi kuwa na pumzi siku ya jana ukasema mimi kwa sababu leo hii nimevuta pumzi nyingi, kesho sitavuta pumzi, nitaishi kwa pumzi ya jana. Ni ngumu. Ni sawasawa na imani. Imani pia inahitaji ni jambo la kila siku. Imani kwako Yesu, kwa Yesu inahitaji kila siku muamini Yesu. Sio leo unamwamini Yesu, kesho unakuwa na mashaka. Hapana. Akida alikuwa na imani kwa Yesu. Akida aliamini Yesu anaweza, na imani yake ilikuwa ni endelevu, na alimngojea Yesu, aliamini Yesu anasikia dua zake. Kwa hiyo akida alimwamini Yesu. Yesu anakusikia asubuhi ya leo, anasema amini tu. Imani ni kama pumzi unavyopumua kila wakati. Imani kamwe isikome, na usije ukasema kabisa kwamba mimi hapo zamani nilikuwa na imani sana, siku hizi imepungua. Omba Mungu akupatie imani, ongezeko la imani, uzidi kumwamini mpaka atakaporudi mara ya pili. Akirudi mara ya pili akukute na imani ile ile ya awali. Na ndio maana hatuna dini ya nyakati, hatuna imani kwa wakati kwamba enzi zangu mimi nilikuwa hivi, au unasema mimi basi ngoja niishi hivi afu baadaye ndipo nitaanza kuwa na imani na Yesu. Hapana, wakati ni sasa. Na ndio maana Yesu ahadi zake ni sasa. Yesu pia anasema tazama naja upesi, hajakwambia wakati ujao. Kwa sababu gani? Anataka wokovu wako wakati huu. Mwamini Yesu rafiki yangu asubuhi ya leo. Mwamini Yesu atakusikia. Weka imani kwake. Akida alimwamini Yesu. Akida alimtumainia Yesu. Alijua kwa Yesu kuna nguvu. Wakati mwingine tukipata nafasi tutazungumza hapo kesho yawezekana habari kwa nini akida aombe neno tu. Kuna nini kwenye neno? Lakini leo tubaki na imani ya akida. Lile neno Yesu akastajabu akasema sijawahi ona imani kama hii kwa mtu huyu, kwa Israeli kwa wakati ule. Akida alikuwa na imani, mtu ambaye sio Mwisraeli, ni mtu tu mwingine wa mataifa, lakini alimwamini Yesu. Yesu ni wa kila mtu rafiki. Wewe uliye hapo bado Yesu anakuita. Wewe uliye hapo umelala na unakuwa na maumivu ya mwili, bado Yesu anakuita. Amini, Yesu anaponya. Wewe ambaye upo safarini, wewe ambaye upo kwenye biashara zako sasa, wewe ambaye umeshaingia kazini ofisini kwako, amini Yesu anaponya. Wewe ambaye nyumba yako ina mafarakano, hakuna amani, ukiona nyumba yako na kuona mume wako unamchukia, ukimwona mke wako unamchukia, nataka nikwambie aliyekuunganisha ni Mungu peke yake. Mungu anakusikia, mtafute Yesu. Haijalishi umeanguka mara ngapi kwenye dhambi, haijalishi umekaa kwenye dimbwi la dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya aina gani ya uasi mkubwa kiasi gani, yeye ni mwaminifu, atatusikia. Amini Yesu akuponye. Mungu akubariki sana tunapokwenda kuomba asubuhi ya leo. Sikia tu ya kwamba pokea Yesu kwenye maisha yako, mwamini naye anasikia. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante asubuhi ya leo kwa maneno haya ya pekee uliyotufunulia siku ya leo ya akida. Yametudhihirishia imani nzito na kubwa aliyonayo akida. Na wewe Yesu umedhihirisha kwamba wewe ni tabibu makini, tabibu wa uhakika. Ukisikia hitaji la watu wagonjwa wenye shida mbalimbali, unawaponya papo hapo na wanapata kupona. Kama ulivyomponyesha mtumishi wa akida, Mungu kamponyeshe mama yule, kamponyeshe dada yule, kamponyeshe kaka yule aliyepatwa na maumivu mengi. Ninaomba kaguse chembe-chembe za mwili wake. Kuna familia wamekata tamaa, Mungu, baba na mama hawaelewani, watoto hawana amani ndani ya nyumba yao. Karudishe tumaini katika nyumba hiyo Mungu.
Kuna watu wengine wapo kwenye kazi zao, wanakwenda ofisini, lakini anajua jana aliacha ugomvi, hapatani na bosi wake, hapatani na rafiki zake, hapatani na wafanyakazi wenzake. Wote hao Mungu karejeshe amani kwa watu wa namna hiyo. Asubuhi ya leo ukasikike Mungu kwenye masikio yao. Asubuhi ya leo ukalie kama alamu kila wanapofanya kazi ya kwamba wewe unahitaji kuwaokoa, na ukawasikie dua zao wanapokuwa wakija kwako na kulalama yaliyo maneno yao mbele ya kiti chako cha rehema, kawajibu sana mapenzi yako. Asubuhi ya leo kamguse kila mtu sawasawa na mapenzi yako Mungu, usiwaache, na jina lako likatukuzwe, maana tumeomba haya pia kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.